Counter ambazo tunakosa si kufunga, tunapigwa counter attack, wanakwenda na maliza. Kwa hiyo kwa hilo ndio maana nimekwambia niwapongeze Yanga kwa ushindi, wali deserve.
Mwalimu, kipindi cha kwanza uliingia na heshima zaidi dhidi ya Yanga, wakapata magoli mawili, lakini kipindi cha pili ni kama ulikuwa unahitaji pia kushambulia na wewe, kitendo ambacho kilizaa magoli matatu.
Sasa kipindi tayari tuko nyuma kwa goli mbili na sisi unajua tuko bado chini, tunahitaji point. Kwa hiyo lazima uje na mbinu mbadala. Tukaongeza wachezaji ambao tunajua wao wanaweza waka-attack sana, lakini ndio matokeo yake tukawa tumenufaisha Yanga.
Asante mwalimu, asante.
Sawa.
Jamani tutumie
Mbele yenu.
Ni mchezo wa mpira, mchezo wa mpira siku ukija ukiingia kwenye mfumo basi unafungwa tu. Haina udhaifu wala uzuri, kwa sababu tumefungwa magoli kama matatu hivi. Tumekosa sisi clear chance, zimezaa counter attack, ndio zimekwenda kufanyaje? Ndio wamekwenda kutuadhibu. Na mchezo ulikuwa wa wazi, wao wanakuja na sisi tunafanyaje? Tunakuja kwa sababu tumeenda half time tayari tuna goli 2-0. Kwa hiyo una jinsi ukija inabidi uingie, na kweli
Mimi naweza nikasema kwamba Yanga ni top top performance katika ligi yetu ya NBC kwa msimu huu.
Alama 49 wanafikisha, na ukiangalia baina yake na walio chini yake, wale ambao wapinzani wake wakubwa, nazungumzia Azam na Simba, kuna gap kubwa sana hapo ukiangalia katikati.
Mno.
Unaiona vipi msimu huu nafasi hasa hasa kwa upande wako Simba Sports, kuhakikisha unafikia yale malengo ambayo msimu kabla hujaanza ulitaka au mlitamani kuyafikia? Malengo yenu yalikuwa ni ubingwa msimu huu ambao mliukosa kwa misimu miwili mfululizo.
Kuna zama. Mwisho wa siku inatakiwa sisi zama zetu zimeshakwisha. Viongozi inatakiwa wakubaliane na hili swala. Watengeneze project. Tuishi kwenye project ambayo wao waliishi nayo kipindi kile cha Babla. Tumeshapoteza mwelekeo. Nikikwambia tumepoteza mwelekeo kwa nini? Timu ya kukompiti sasa hivi na Yanga katika hii ligi sijaiona. Kwa sababu ukiangalia Yanga spirit yao, ukiangalia spirit ya Simba au performance ya Simba na performance ya Yanga ni ardhi na mbingu. Kwa sababu japo mpira lazima ni uheshimu, lakini ukiangalia Yanga wanapocheza ndani ya pitch, wachezaji wanajituma, wanatoka jasho mno, wanapambana. Hakuna mchezaji anayotembea pale Yanga ndani ya dakika 90. Kuna mchezaji ambaye ndo injini ya Yanga yupo nje, inasemekana atakosekana ndani ya wiki 2-3. Aucho. Lakini angalia rotation iliyofanywa na Gamondi, anakwenda kumweka pale Sure Boy. Watu wamemsahau huyo mtu. Leo ni mechi ya pili, anakwenda kufanya kazi nzuri sana pale nyuma, anashirikiana na viungo wa juu, anafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo Yanga ni timu ya tofauti na vilabu vingine, kwa sababu unapokwenda kufanya rotation kwa klabu kama Simba, ukafanya rotation ya wachezaji watatu tu, tayari umeiua timu. Kwa hiyo unaangalia ukubwa wa Yanga sio kwenye maneno. Ukubwa wa Yanga ni ukubwa wa wachezaji, upana wa wachezaji. Napofanya substitute kwa kumtoa Max Nzengeli anaingia nani? Napomtoa Mudathiri Yahya anaingia nani? Kwa ni mtu ambaye anakwenda kukupa kile kitu kile kile ambacho nimemtoa huyu alioingia.
Unataka kusema kwamba nafasi ya ubingwa msimu huu tayari umeshawapa wananchi Young Africans.
Na to me, mimi nimeshampa Yanga.
Kwa nini mapema sana na bado kuna michezo mingi sana ya ligi?
Ya sawa. Mechi ya leo Yanga ametuzidi mechi 10 na ni point 10. Point 10 Yanga na 49, Simba na 39. Ni point 10. Wakati huo Yanga ametuzidi mechi moja. Sasa unajiuliza Yanga atadondosha kwenye mechi ipi? Japo mimi nauheshimu mpira, lakini pia angalia na mpinzani anachezaje. Siwezi kumaliza maneno yote, lakini mimi nampa Yanga ubingwa kulingana na timu yangu, performance yake, kulingana na wapinzani ambao nawaona wanachokwenda kukifanya kwenye pitch, kwa sababu hawachezi ndani ya nyumba, wanacheza nje ya uwanja.
Unadhani tatizo hasa kwa Simba Sports mpaka mashabiki kukata tamaa mapema hivi, shida iko wapi kwa Simba yenu?
Mimi naweza nikasema kwamba mimi nalia na uongozi. Uongozi nalia nao vipi? Kwenye usajili. Usajili wanaofanya viongozi, wanafanya scout. Pana scout pale Simba. Nani ambaye anafanya ule usajili? Freddy. Freddy mimi simkubali. Yaani mimi simkubali.
Japokuwa na kufunga kote.
Ya, simkubali kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza akakupa leo matokeo, mechi 4 anafunga, hana ile wanasema consistent nzuri hana.
Na pia hayawezi kukaa kwenye position. Ni mchezaji ambaye anakimbia box. Sasa je, huko alikotoka na yeye na Koblan, yeye na Jobe, yeye ndo alikuwa ametoka ndani ya msimu. Kule alikuwa anaongoza. Jobe ya Fred alikuwa ni top score Zambia. Kwa hiyo ukimwangalia Jobe alikuwa iko nje. Na ukimwangalia mimi kati ya Fred na Jobe naondoka na mimi na Jobe. Ukiwaangalia tu fitness yao, mimi naondoka na Jobe kwa sababu ukimwangalia Fred hayuko sawa. Kwa hiyo mimi nasema usajili Simba aliofanya kwa wama striker, ni nani aliyefanya usajili? Ni viongozi. Viongozi ndio wanasimamia nani? Scout. Scout alikuwa chini ya nani? Kwa hiyo haya yote mimi naweza kusema uongozi ndo kila kitu na wapa lawama. Kwa hiyo huu sio muda sasa hivi wa kulaumiana, ni muda wa kuangalia sehemu ambayo kuna mapungufu tuje naam.
Kwa hiyo tatizo sio wachezaji.
Wachezaji wako vizuri.
Wako vizuri.
Mimi naweza kusema wachezaji wako vizuri kwa sababu ukiwaangalia wachezaji wanatupa matokeo tunayoyataka. Lakini pia wachezaji huwa hawajitumi kwenye mechi. Yaani kama wana mechi zao ambazo wao wanacheza. Hii tucheze hiki, hii tucheze hivi, hii tucheze hivi. Unawaangalia wachezaji wa Yanga jinsi wanavyojituma. Hawa ni wachezaji aina gani na hawa ni wachezaji aina gani? Kuna shida gani Simba?
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kama kungekuwa kuna mabadilishano labda viongozi wa Yanga waje Simba na wachezaji wale wale wa Simba ambao wapo sasa hivi, vipi?
Hiyo pia linawezekana mchezaji akatoka, mchezaji anaweza akatoka Yanga akaenda kupambana.
Mimi nazungumzia kwamba kama mnasema tatizo ni uongozi, kama engineer labda kwa mfano pale mngempata nyie kwa wachezaji mliokuwa nao sasa hivi, naamini mngefanya vizuri.
Uongozi. Ndio. Of course tunaangalia kwanza mambo ambayo engineer anayoyafanya. Engineer anafanya vitu kila mwanampira au mpenda soka anaona. Ilitembea sana kwamba Aziz Ki ilikuwa aje Simba. Khalid Aucho ilikuwa ni mchezaji wa Simba. Lakini mwisho wa siku kuna ushawishi wa kiongozi anaenda kushare na mchezaji kumshawishi. Mwisho wa siku Yanga anakwenda kumchukua. Aziz Ki alikuwa aje Simba kwa sababu alishacheza akiwa ASEC. Amecheza mechi mbili, Benjamin Mkapa na Ivory Coast, akiwa anaamini hii ni klabu bora. Simba alipopeleka ofa akaamini kwamba yeye ndio timu ya kwanza yeye kuchezea, kwa sababu alivyokuwa Benjamin Mkapa aliangalia uwanja umejaa, akaamini kabisa mimi kama mchezaji napenda kuwa na timu ambayo ina mafans wengi. Lakini Yanga nao akatupa karata katika mbio za kumsajili Aziz Ki. Engineer alikwenda moja kwa moja mpaka kwa mzazi wake, na mzazi akahisi kabisa huyu ndio mzazi bora. Amekuja mpaka sehemu ya familia ya mchezaji, huyu ni mtu sahihi kwa mwanangu. Alimshawishi mwanae, mwanangu nenda na huyu, huyu ndio baba ambaye atakulea katika maadili mema. Aziz Ki huyo Yanga. Kwa sasa hivi unaweza kusema kabisa kwamba engineer anachokifanya ni kuiunganisha familia.
For 3 points, it seems you are running for champions. How did you see your squad, of course, so far?
I'm very happy with the performance. Thank you indeed, no? But I'm very happy with the performance of the team. The beginning was a tough game for us because Ihefu is a team who played nice kind of football. But I think we are perfect. We dominated, we created chances, and we put the ball in the net, which is the most important.
Is it yet to announce a champion of the league?
No, please, it's too early. 19 games we play. It's 11 games. It's a step by step. We must respect all the opponents. Football, you never know in football. We continue. So we are in the good run. Of course, we are a contender for the title, but we must respect the other team as well. And I repeat, 11 games to play. We need to play quarterfinal, the Champions League, is the cup, the FA Cup as well. There are a lot of games, but we need to continue with this pace. If we continue in this pace, will be maybe we can see in the last 5 games what we can do.
Okay, coach, are you satisfied enough with your performance of your players today?
What do you think, my friend? I can ask him more than 5 goals. Eh? It's fantastic. It's fantastic. Eh? Last time they say me, but you don't score too much, you lose chances. Today, we don't lose too much chances. We are very realistic. We missing 3-4 chances, but they score 5. And You know me, I like to give a show to the people, football, offensive football. For me, football is like that. And I think we are the best team who scored in the league, and we defending very well as well. I'm more than satisfied. No?
Bless.
Thank you.
Thank you.
Thank you.